Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni tena wapendwa katika Kristo, kwa sababu siku ya leo Mungu ameweza kutamani kuweza kuzungumza na maisha yako. Basi pasina kuweza kupoteza muda, leo tunakwenda kujifunza madhara ya kuweza kurudia dhambi mara kwa mara. Madhara ya kuweza kurudia dhambi mara kwa mara ni makubwa na ni mengi sana kiroho, lakini leo tutakwenda kuona madhara mawili makubwa ambayo tunayapata kiroho pale ambako tunairudia dhambi mara kwa mara. Madhara ya kwanza pale ambako unarudia dhambi mara kwa mara ni moyo kuweza kuwa mgumu na neema ya Mungu kupotea katika maisha yako. Dhambi inapofanywa mara kwa mara, mtu huanza kuiona ni ya kawaida na haoni tena ubaya wake. Hii huleta ugumu wa moyo na kushindwa kutubu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 3 na mstari wake wa 13, maandiko matakatifu yanasema namna hii: lakini mwonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo dhambi hufanya moyo wako kuweza kuwa mgumu. Dhambi inakufanya usiweze kupata kibali tena mbele za Mungu. Unapoirudia mara kwa mara, inakwenda kukusababishia vifungo vya kiroho. Madhara ya pili, pale ambako unapoweza kurudia dhambi mara kwa mara, nafsi yako inafanywa kuweza kuwa mateka. Hata tukisoma Injili kama ilivyoweza kuandikwa na Yohana sura yake ya 8 na mstari wake wa 34, inakwenda kushuhudia namna hii. Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana tendo lako la kuweza kurudia dhambi linakufanya uweze kuwa mtumwa wa dhambi hiyo. Uathiri uwezo wa kiroho na nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Ndiyo maana utajikuta kuna muda hata hamu ya kuweza kumtumikia Mungu ndani mwako imepoa. Ni kwa sababu ya tabia yako ya kurudia dhambi mara kwa mara. Madhara mengine yanayosababishwa na tabia ya kurudia dhambi mara kwa mara ni mojawapo na hizi hapa: kumzima Roho wa Mungu, kuleta hukumu, kuharibu mahusiano na Mungu, kuharibu ushuhuda wa mtu na kumwacha mtu katika hatari ya milele. Lakini dawa ya kuepuka madhara hayo yote ni kuweza kutubu kwa moyo wa kweli, lakini pia ni kulinda uaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo leo, mwana wa Mungu, Baba yako Mungu wa juu mbinguni anatamani kuweza kukuonya ya kwamba tokea leo acha tabia ya kurudia dhambi mara kwa mara. Acha tabia kabisa ya kuweza kurudia dhambi. Mrudie Mungu kwa moyo mmoja. Asante sana kwa kuweza kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Pasina kusahau, mimi ninaitwa Fred David.